Mama Shadia! Mashadia! Pungasese!
Jamani, mbona makelele? Nini?
Amna, simu yangu ilikuwa hapa nasikiza mawaidha. Sana shangaa nashtuka hapa na nilikuwa napitwa na usingizi, simu siioni.
Alafu Cheusi, naomba unikome kama mdudu wasoliwa. Wewe si nilikuwa nakuongelesha ukajifanya umeninunia. Unajifanya una hasira sana. Unamuongelesha nani sasa?
Bwana mimi nisikize nikwambie mambo yako bwana hayaishi. Au kwa mimi ningefurahi kile kitendo ulichonifanyia siku ile hapo unanimwagia maji. Eh? Mimi Pungasese nisaidie, simu yangu iko wapi? Labda kuna mtoto kapita hapa ameichukua.
Mwanaharamu uliyekosa kalamu. Sasa simu yako unaniuliza mie? Ingekuwa simu ya mezani kweli. Simu ya mkononi unaishika mwenyewe afu unaniuliza mimi kuhusu simu yako. Zipe zipe nini wewe?
Nisaidie basi nisaidie basi tuitafute Pungasese. Yaani mimi huyo mtu aliochukua hiyo simu mimi angeniachia laini tu, afu simu akabeba. Yaani angeniachia laini tu, maana laini zangu zina mambo mengi, kumbukumbu zangu kuna namba mule siwezi kuzipata tena. Angeniachia hata laini jamani. Mwezi wa Ramadhani.
Au simu yako akuibie nani? Si uangalie vizuri hapa naye wewe. Unajiita hapa unahangaika hapo laini laini. Kwa simu gani ya kuibiwa bwana? Ungeangalia laini simu yako vizuri hapa hapa.
Pungasese simu nilikuwa nililala hapo simu nimeegesha kwenye mkono nasikiliza mawaidha na kuambia sijui simu yangu ameiba nani.
Itaenda wapi hiyo simu? Simu ina miguu.
Nisaidie, unaweza kuniongesha vitu ambavyo havieleweki.
Sasa usinipandishie kisukari chako mimi, angalia simu hapo hapo.
Ah.
Kama ulikuwa hapa simu itaenda wapi? Itayeyuka. Simu ina majini ile. Ina miguu kusema itembee. Si uangalie vizuri simu yako. Alafu mimi ushanununia, endelea kununa, usiniongeleshe. Mahidiha, Cheusi. Hebu subiri kwanza. Nimekukimbilia ulikuwa unisikii sijui. Sasa wakati nafagia leo kuna line hizi hapa nimeziokota, sijui zitakuwa zako, na nakumbuka ulisema line ndio kitu cha msingi.
Jamani.
Ndio za kwako hizo zenyewe.
Hizi laini za kwangu. Pungasese umestop hizi laini unasema?
Nimeziokota wakati nafanya fanya usafi pale, zilikuwa zimefunikwa na jiwe. Sasa wakati nafanya fanya usafi nikaliotoa lile jiwe pale nikazikuta line hizo.
Pungasese sio kweli. Alafu mwezi wa Ramadhani wewe mtu wa Kiislamu. Niambie ukweli, simu yangu kaiba nani? Wewe ndio umechukua simu yangu Pungasese. Naomba simu yangu. Sitaki shari kabisa. Naomba simu yangu.
Mbuzi kafia kwa mchinjaji, nyama kala mpita njia. We kipofu wa akili. Naongea tena kwa herufi kubwa. Hizo line nimeziokota wakati nafanya usafi.
Inawezekanaje usiokote jana uokote leo? Yaani inawezekanaje? Naomba simu yangu Pungasese, ndio umechukua simu na wewe ndio michezo hii unaifanyaga fanyaga sana. Wewe naomba simu yangu, mimi sitaki kuongea chochote. Na kupeleka kwa mjumbe. Sitaki masiara.
Nyie binadamu wabaya. Dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi. We nasi mbovu. Nashukuru kwa kunisingizia. Hiyo line nimeiokota, lakini wema wangu mimi ndio unageuka kuwa fimbo. Wema wangu saizi unanihukumu. Line nilizokwambia nimeziokota lakini unielewi. Asante sana kwa kunisingizia Cheusi.
Hivi unajua ni mwezi wa Ramadhani huu.
Na nimefunga mimi, alafu mimi nidanganye ili iweje?
Apia. Apia hapo sasa.
Nimefunga mimi nakwambia hizo line nimeziokota.
Muone nakwambia hivi. Mimi nitajua tu anachukua simu yangu Pungasese. Na nikija kujua anachukua simu yangu, atajua upande wangu wa pili. Mnanifanya mimi nahangaika huku naenda kurenew line kweli.
Wewe upoje? Mbona ovyo kama kigoda cha mizimu? Yaani simu upoteze kwa uzipezipe wako, alafu unisingizie mie, mimi nahusikana nini hapo?
Simu nimepoteza. Pale kuna njia, kuna jalala pale. Nimelala na simu yangu nimeiegemishia hapa nashtuka simu sioni. Hivi ni mwizi gani anaweza kaingia au akaiba simu? Eh? Na nimelala chumba cha uani. Nyinyi wenyewe wapangaji na kama sio wewe wale wenzako hawana tabia hiyo. Wewe ngoja tu. Makubwa jongo. Wewe Pungasese wewe. Mungu wangu, tustiri sisi waja wako. Wewe si umefunga wewe? Aya, sio kufunga tu. Huu mwezi wa Ramadhani tena umevaa juba Pungasese, unakunywa pombe, unakunywa kilevi. Nimekaa muda wote tu dirishani na kuchungulia mambo unayoyafanya. Hivi una laana gani lakini wewe mbona unapenda hata kuheshimu? Ah!
Hivi we nguruwe poli usiyefugika, mbona unapenda kuniingia maongoni? Umenisingizia kesi ya wizi. Nimeamua sawa, ngoja nifungulie. Na gazabu kibao hapa nimefungulia kwa ajili yako. Alafu tena tena unaanza chokochoko vile vile.
Hivi una akili kweli wewe? Astaghfirullah mpaka natukana. Yaani ufungulia kwa ajili yangu mimi ndio nilokutuma kanunua hicho kilevi uje unywe. Eh? Simu yangu ndio nalalamika, simu yangu mmeniibia humu ndani. Na wewe kwa nini ukote line uniletee? Wengine wote hawajaona line mpaka waniletee. Alafu eti unakunywa pombe nitoe ghadhabu. Ghadhabu gani ulizokuwa nazo wewe? Mimi ndo nataka nione ghadhabu na simu yangu. Naomba turudi kwenye mada ile ile.
Pungasese unachokitafuta wewe kwa Mwenyezi Mungu, fimbo yake itakuja kukuadhibu vibaya. Unakumbuka ulivyogeuka kuandazi ile cha mtoto? Unakunywa pombe mwezi wa Ramadhani afu umevaa juba. Tena umekuja kujianika huku nje kila mtu akipita akuone. Wewe mbona shangingi wewe?
Cheusi, usiletee zesheni za ajabu. Usiletee zesheni za ajabu kabisa. Usione nimekaa kimya ukaona kama vile unaniweza, unataka kunipanda kichwani. Na kuona tu unavovuma vuvu vuvu vuvu. Nitakupa dozi kulingana na ugonjwa wako. Mwenzio mimi sinaga mfagilie nani kabisa. Tusiingiane maongoni Cheusi. Na usitake kunigombanisha na Mungu. Wewe ndio unasababisha funga yangu imeharibika, sasa hivi tena unataka kuja kuniingia ingia maongoni nini?
Funga yako imeharibika, umeshindwa wewe mwenyewe kufunga. Eti funga yangu imeharibika. Kwanza kuna mfungaji hapa hivi, unafunga kweli kabisa funga yako mpaka ikaa mwanzo hadi mwisho mpaka jioni ikafunga ilokamilika. Ilishawahi.
Mimi sifungi sawa. We mkamilifu ndio unayefunga. Maana wewe ndio nini usishike pombe yangu. Wewe si umefunga.
Yaani kumbe nitamwaga hayo. Maana nini unakunywa? Yaani wewe unakuwa kama vile jamani punguani sio punguani.
Usiniharibie starehe zangu. Nimenunua kwa gharama, nataka nipumzishe hapa kichwa changu. Na stress kibao, usiniongezee ghadhabu.
Naenda kwenye mianjo yangu jamani. Simu yangu nataka humu ndani na nimeshatangaza. Nataka simu yangu alionyokotea line ndio atakatafuta simu yangu kabla sijaenda polisi. Yaani jua kabla lijazama muda kufuturu.
Sijaiba simu yako. Kwani unashinda kuuliza majirani wengine au unaogopa? Na kama utaendelea utanuna nuna bwana, wala mimi mwenzako hata sio shida zangu. Picha linaanza kwenye kaburi, nitabaki peke yangu, hivyo silazimishi mtu abaki kwenye maisha yangu. Na ukiniamua kuninunia ninunie kisa hiyo simu yako. Nini bwana? Wewe tumenunua vinywaji vya gharama. Kazi sishi pawa, umwaka wangu kinoma, kila mtu kapaga, wambele hadi wa nyuma. Sura una, pepu una, watu una, wote mtu mzima. Yanga sisi pawa, umwaka wangu kinoma, wala mtu kapaga, wambele hadi wa nyuma. Una.
Pungasese leo tena hujafunga. Alafu ikifika jioni na unafuturu. Wewe una shida sana eh? Hivi hapo ni kwa nini kila siku unapiga kelele na wewe tunakuelimisha hutaki kusikia? Yaani asifunzwe na mamaye ufunzwe na ulimwengu. Sasa mimi leo ndo mlimwengu.
Hivi wewe, mtu leo nimeamka na vidonda vya tumbo vimenichachia na tukohoa damu.
Wewe umezidi. Wewe umezidi. Ujali kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani.
Cheusi, Cheusi, Cheusi.
Yaani una shida gani? Una shida gani wewe? Una shida gani? Kila siku tukufundishe wewe tupige makelele na wewe? Eh? Kwa nini hujafunga? Unakula chakula mwezi wa Ramadhani kila siku. Yaani nimetenda dhambi lakini Mwenyezi Mungu naomba anisamehe. Nataka tu nikuelekeze na nikufundishe jinsi mwezi wa Ramadhani unatakiwa uheshimike. Kwa nini?
Hivi Cheusi, lakini mbona unapenda kuniingia maongoni mwenyewe nimeamka leo nakohoa damu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini Cheusi chips zangu mimi tu basi Cheusi.
Hebu naomba ni unatoa damu wakati unafanya makusudi, unakula damu wewe. Damu gani?
Kanichani.
Ufunge na usikae kichwa wazi. Hivyo umejiremba kishangingi kabisa. Wewe unashindwa kitu gani kuheshimu mwezi wa Ramadhani, kutenda mambo mema kila siku wewe humu ndani?
Sawa mkamilifu Cheusi, ila hizi fimbo hizi nitazilipia. Haiwezekani mimi mpaka umenichana huku jamani nyie.
Ovyo.
Wewe ndo mkamilifu na hizi chips zangu vumbi utazilipa Cheusi.
Silipi.
Utazilipa Cheusi.
Shanzi kabisa na ngoja. Yaani sasa hivi humu ndani ndio habari ndio hii. Sasa mimi ndio mlimwengu, nataka niwaelimishe jinsi njia na kufuata mwezi huu wa Ramadhani. Wewe kukicha tu yeye.
Lelelelilo oh oh.
Pungasese. Pungasese. Hebu njoo kwanza.
Mambo mengi muda mchache.
Ulikuwa unaenda wapi na kuita muda wote, muda wa kufuturu umefika. Naangalia kuna huku sikuona.
Nenda wapi ndo nimerudi, niambie unasemaje? Hello, uelewi?
Sasa mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Njoo kaa hapa tufuturu. Na leo nimepika miogo mingi tu.
Ama kweli msitu wa zamani ila nyani wapya. Kumbe muda mwingine unapenda gani kuchambe? Hasa miogo ni kitu ya kumkaribisha mtu. Maana nimekuona tangu unaiandaa pale, unaimenya kwa hisia. Sasa wewe usipende bwana Ashura mkwabuo. Tafuta futari ya maana, upike, ujilimbwase. Sasa wewe futari miogo, daku miogo. Hiyo miogo itakuja kuota tumboni. Siwezi kujilimbwasa midabwasa mie.
Kwani una shida gani leo eh? Alafu mbona makasiriko? Yaani hasira unaongea kwa jazba. Mimi ni wema wangu tu afu mimi nafunga. Ndio maana nikaona udugu wangu siwezi kukuacha. Uje hapa tufuturu. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu ingia hapo chukua mwiko hapo. Nimesahau mwiko hapo kuja kupakulia hapa.
Pishe mie. Sina muda mchafu wa kujilimbwa sana wewe. Kwanza wewe dawa yako inachemka. Umenilapua na fimbo zile, usifikiri nimekusahau. Dawa yako ipo jikoni diadia. Alafu unaenda kufuturu kwa Waarabu. Leo futari huko mwagalu mwagalu.
Hatari.
Pishe mie bwana.
Mwenyezi Mungu tu akusaidie wewe, sio bure. Mimi nikachukua mkamsi. Yaani mimi sipendi kama nini? Yaani nguo inanuka uvundo, inanuka uvundo.
Shogile, Cheusi kumbe upo huku. Basi mwezio leo nimepata msala wakati napiga pasi baibui langu leo asubuhi. Si limeungua na moto. Niliweka moto mkali. Basi nikasema niende kwa udugu wangu Cheusi nikamwazime baibui lake ili nilivae leo nidamshi niende nalo kwenye, nimepata chimbo jipya la kufutulisha, nataka nilivae niwe maresh.
Mimi baibu ya kukwazima shoga yangu sina. Jioni naenda kwenye dua kwa ustazi. Kwa hiyo nimeshalifukuzia kabisa udi, nishalipiga pasi mwenyewe nimelitunika lipo ngali ngali. Alafu kingine mimi siwezi kuvaliana nguo na wewe. Una shida kibao, mikosi kibao, ekaeka kibao, nivaliane nguo na wewe nichukue matatizo. Embu mimi sitaki bwana.
Basi mimi nilikuwa najua wewe kipofu wa akili, nikija kukuomba hilo baibui lako lazima utanyima. Wewe una roho mbaya. Kwanza wewe una baibui. Baibui moja, baibui yenyewe moja tu kwa nikuvaa kwa jumbe kuna ngoma ngoma ya msondo. Sina hata shida na baibui lako. Usishindane na mimi wewe. Mwanamke mwenye nyama zangu, mwanamke mjasiriamali, mwanamke na ngai. Pishe mie bwana.
Yaani unapenda ushari muda wote. Alafu mimi nakutazama tu, unajua pungasese wewe siku yako moja wewe. Naomba ujiangalie. Mimi siwezi kukupa baibui, kwani ni lazima? Hilo hilo moja, lakini mbona umekuja kuniomba ulikuwa unaitaka? Si ukachukua uliunguza na pasi ukalivaa. Nakuza nimegaidi.
Na wewe bado hujasema wewe.
Sije ukaanua hata nguo yako.
Ndio maana umeibiwa simu wewe. Ndio maana wewe ndio maana umeibiwa simu. Na pesa yako watu tushanywa bia. Bia za gharama.
Pungasese, kumbe simu yangu pungasese. Punga mshenzi wewe, punga.
Shogile. Jamani, vitu vinawekwa njiani tena na mimi nikaonginja nginja. Sasa kwanza Cheusi, naomba tuelewane, naomba tusameane. Mimi mwenyewe ndo juzi hapa ulisimama mwenyewe ulichachamaa winja winja nataka kuondoka, nikakurudisha kwa kukuomba msamaha ukanielewa. Naomba Cheusi unielewe udugu wako, nizoee pia. Mi mdomo wangu uko wazi, si unanielewa tena, wala sijachukua simu yako mie. Mi simu yako napeleka wapi? Nielewe tu. Na pia hapa nimekuja kwa wema kabisa, sijakuja kugombana na wewe, sitaki shari na wewe. Naomba unifundishe kusoma vitabu, maana wewe nakusikiaga hivyo vitabu unajua kuvibaruza, unavichapa. Naomba unifundishe kusoma soma vitabu.
Hivi pungasese dua gani hiyo nafundishwa hivi? Hivi unajua kama umevaa uchi, upo kichwa wazi, umevaa kigauni cha kunengua, gauni inaonyesha mpaka ndani. Ona mtoto wa kike huku mambo yanavyoonekana hadharani. Kweli? Nenda katie uzu, nenda kajitande vizuri, kavae ushungi wako safi, alafu njoo nikufundishe. Hivyo ndio inavyotakiwa, kitabu ndio kinatakiwa hivyo cha Kiislamu.
Haina shida Shogile, mambo mengi tena nimeshajisahau. Wewe mkoja basi hapa nitie udhu haraka haraka.
Maskini. Anajihami mwenyewe. Mimi masuala ya simu vitu vidogo tu nishavipotezea muda na ninajua kabisa kama simu kachukua yeye kwa shida zake. Sina jinsi nitafanyaje na ndo udugu wangu.
Sasa nishaweka udhu Shogile, nishajistiri.
Tabu hiyo.
Kitu kingine ambacho nilikuwa sijakwambia.
Jamani, pungasese juba ndo linavaliwa hivi. Alafu kila siku nakuelekeza, siku zingine unavaa vizuri, siku zingine unaharibu. Juba linavaliwa hivi mtoto wa kike jamani, kweli?
Sasa nimekuelewa. Kitu kingine ambacho sijakwambia, mwezio nimepata kibarua kipya hapo Mnazini. Nitakuwa nafanya biashara yangu ya kaukau usiku kuanzia saa moja moja nafanya biashara yangu. Wala sitouza kaukau zangu kwa monile wala jioni ile, ni usiku. Na wewe Shogile, naona unavijua kusoma vitabu, naomba unisaidie kunisomea somea dua kadhaa ili nikienda kwenye biashara yangu pale wateja waje tu. Wateja waje tu. Wale wengine wale waone kama kiza, yani wateja wasije kwa watu wengine waje kwangu tu.
Yaani pungasese wewe. Sasa nisikize nikwambie. Hatusomi dua kwa sababu ya uharibifu au kwa sababu ya upinzani. Tunasoma dua ili mambo yako yafanye nini? Yafunguke. Na dua hii iendelee kila siku. Sio tunasoma dua na kwenye biashara zako unaenda umevaa ueleweki, bado unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Hakika biashara yako haiwezi kunyoka na haiwezi kwenda salama. Tunavyosoma hapa ndivyo utakavyokuwa unaenda hivyo hivyo na ubadilike. Na kila siku unasoma. Na vitabu hivi mimi ninavyo vingi tu. Nataka nikupe kimoja kimoja, wewe unasoma kila siku na unaniambia na kusikia.
Hapana bwana Cheusi. Kwenye biashara upinzani lazima uwepo. Alafu mimi napenda shari baba.
Sasa jamani, dua gani tunataka tufundishane kama ndio hivyo wewe muda wote unataka ushari?
Basi nisomee hiyo dua Cheusi.
Acha mambo yako bwana.
Na umewaza jambo zuri.
Nisomee mimi.
Na kauka sijakuona muda mrefu, nika najiuliza shida nini?
Siku za katikati hapa biashara yangu ilisuasua kama unavyojua. Si unaona ilikuwa siende hata kibaruani, nipo tunazurura zurura tu kama mbwa aliyechoka.
Ungenisikiza tu kwa kipindi kile kwamba uza uji jioni. Hivi unajua biashara yako uji ilikuwa nzito, napenda sana uji wako. Lakini ungekuwa unauza jioni. Sasa ungekuwa mbali, mbona pungasese?
Ndio hivyo tena.
Haya, kaa hivi, kaa vizuri.
Shogie, mambo ameniendea bondeni.
Hii hapa inaitwa Surat. Nataka nianze kukufundisha leo hii. Hii hapa unakuwa unasoma kabla hujaenda kwenye biashara zako. Si unanielewa?
Nakupata mzeni.
Ehe, na ukifika kwenye biashara zako pia unakuwa unasoma. Yaani unamuomba Mwenyezi Mungu vitu vyako vile vinafunguka. Kama nilivyokuwa nakwambia hapa mara ya mwisho hapa nilikuambia maelezo yako. Si umeyasikiza vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Haya, nyosha mikono yako hivi.
Jamani Cheusi, mimi nimechoka.
Sasa pungasese jamani, tutakuwa tunafanya nini? Umekuja mwenyewe nikufundishe. Unajua umenikuta mimi pungasese hapa nafanya ibada yangu kubwa kuliko hata wewe unapokuja kunieleza mambo yako. Unajua pungasese.
Haya.
Nyoosha mikono ndani ya juba. Hivi zamani tena vipi? Ndani ya juba lako. Kamata hiki kitabu. Na nakukabidhi leo kalale nacho hiki na ukakisome. Haya. Tunaanza hapo.
Nachoka mimi, nachoka. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Kauka uji ngao kutoke. Umo kaukau. Amchukui. Kaukau jamani. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Aya we. Kaukau hizo zinapita. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Kauka uji ngao kutoke. Aya we, aya we. Ilimbwase kauka uji ngao kutoke. Na umtaa umepoa jamani. Hakuna tena vipiga umbea hapa nje. Kauka uji ngao kutoke. Aya we, majirani kaukau zinapita hizo 500 500 eh. Kaukau kaukau hizo. Jamani nachoka mimi, nachoka. Kaukau unauza 500 500 jirani, uje kuniungisha. Jamani kila mtu kafunga. Kaukau uji ngao kutoke. Aya we.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.